Leo hii tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 2024 kimefanyika kikao cha baraza la madiwani robo ya tatu ya mwaka wilaya ya Chemba, ambapo ajenda na mambo mbalimbali kuhusu wilaya ya Chemba ikiwa ni katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi zimejadiliwa. Akitoa taarifa kikao kilichopita, mwenyekiti wa halmashauri amesisitiza mshikamano hasa kwenye sekta ya elimu, ambapo pia akiwasilisha taarifa ya kazi zilizofanywa na kamati ya huduma ya jamii, elimu, afya na maji katika robo ya pili ya mwaka. Mwenyekiti wa kamati hiyo ndugu Petro Molel ameeleza hali ya ufaulu kwenye shule za wilaya ya Chemba na kuomba ajenda ya elimu iwe endelevu kwenye vikao vya kila mara. Pia ameeleza bayana na kuwa pamoja na mikakati mizuri aliyojiwekea, bado changamoto nyingi ikiwemo usimamizi duni wa maafisa elimu, ukosefu wa nidhamu kwa walimu na upungufu wa walimu katika wilaya yetu. Aidha, akabainisha changamoto zinginezo ikiwemo utovu wa nidhamu, utoro wa wanafunzi, upungufu wa vyumba vya madarasa na ushirikiano hafifu baina ya wadau mbalimbali wa elimu. Nao baadhi ya madiwani wamechangia katika taarifa hiyo, huku wakishauri halmashauri ifanye kazi kwa pamoja na kwa vitendo ili kuweka vizuri sekta ya elimu. Pamoja na hilo, ameshauri viongozi kuanzia ngazi ya kata washirikiane kuweka mikakati bora kukabiliana na changamoto hizo.
Sasa mwenyekiti, pamoja na mikakati tuliyojiwekea, pamoja na juhudi ambazo tumezifanya mpaka sasa, hali yetu ya ufaulu kwa mitihani ambayo tumeifanya hivi karibuni ni kama ifuatavyo. Kwanza, tulishakuwa na mkakati wa kuinua kiwango cha elimu. Mkakati huu mwenyekiti, tuliweka kwa level ya kikao cha wadau wa elimu. Mujibu wa tathmini ambayo imefanywa na wataalam na bahati nzuri ililetwa kwenye kamati ya elimu, kwenye shule ya msingi, shule zetu za msingi mwenyekiti, ufaulu wa A mpaka C ni shule 49 tu ambazo kati ya shule 113 ambazo walau zina ufaulu wa A mpaka C kwa asilimia 80 na kwenda juu. Manake shule zingine zilizobaki zote zina ufaulu wa chini ya asilimia 80. Lakini mwenyekiti, kuna shule ambazo kwa mfano shule ambazo ziko mwisho, kuna shule ina ufaulu wa alama E hadi F kwa asilimia 77 mpaka sasa mwenyekiti. Lakini kwenye elimu sekondari mwenyekiti, malengo yetu kama mkoa kwenye matokeo ya kidato cha 4 tulikuwa tumejiwekea walau tufaulishe daraja la kwanza mpaka la tatu walau kwa asilimia 65. Mwenyekiti, sisi hali yetu kwa sasa tupo chini ya asilimia 30 sasa hivi. Ukiacha hilo mwenyekiti, kuna lengo la asilimia 60 ya alama ya daraja la kwanza mpaka la tatu kwenye matokeo ya kwenye mitihani ya kidato cha pili ambalo ni lengo la mkoa. Lakini mwenyekiti, sisi mpaka sasa mwezi huu wa 5 kwa mitihani iliyofanyika tupo chini ya asilimia 20. Sisi kama wilaya tuna changamoto ya usimamizi duni wa walimu wakuu na maafisa elimu wa kata. Bado mwenyekiti, tuna utoro wa walimu unaosababisha mdondoko wa vipindi mpaka sasa. Pamoja na mikakati, pamoja na malengo tuliyojiwekea, bado mwenyekiti, tuna ukosefu wa nidhamu kwa baadhi ya walimu. Mpaka sasa mwenyekiti, tuna upungufu mkubwa wa walimu ambao tuna upungufu wa walimu wasiopungua 729 kwa wilaya yetu. Lakini mwenyekiti, mpaka pamoja na mipango yetu ile, mpaka sasa hivi tunavyozungumza kuna baadhi ya wazazi hawajawawezesha watoto wao kupata chakula shuleni, na kuna baadhi ya shule watoto hawajaanza kupata chakula shuleni kwa asilimia 100.
Naye mbunge viti maalum mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Kunti Yusuf Majala amechangia taarifa ya kamati hiyo na kuhimiza suala la mahusiano chanya baina ya wadau wa elimu ikiwemo bodi na kamati za shule. Aidha, amehimiza ushirikishwaji wa wazazi na wananchi katika masuala ya elimu pamoja na kuepuka ubaguzi wa aina yoyote ikiwemo itikadi za kisiasa katika kuboresha suala la elimu. Aidha, mbunge huyo ametoa na kukabidhi mashine 10 za kuchapisha, yani printers, kwa idara ya elimu msingi na elimu sekondari kwa pamoja. Nao madiwani wamemshukuru Mheshimiwa mbunge kwa msaada huo na kuahidi kudumisha ushirikiano na mahusiano bora kati ya walimu, wazazi na wanafunzi.
Na pia wamesisitiza swala la kwenda na kamati kwenye maeneo mbalimbali ili kuleta uzito katika kutatua changamoto kadhaa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye mahusiano hali ni mbaya sana. Mimi baada ya kikao cha wadau wa elimu nilipata fursa ya kupita kwenye shule kadhaa, na mimi wakuu wa shule nilichokuwa nawaomba waniitie na wazazi pamoja na kamati za shule. Unachokikuta pale, wazazi na kamati ya shule hawana mahusiano, lakini kibaya zaidi wazazi hawajui hata kama kuna kamati ya shule. Lakini ukiangalia walimu na kamati ya shule hawaelewani. Unakuta ni mwenyekiti wa kamati ya shule yuko na mkuu wa shule tu. Wapeni ile shule. Na siku zote, Mheshimiwa Mwenyekiti, shule sio ya mkuu wa shule, wala shule sio ya mwalimu, na shule sio ya afisa elimu. Shule ni ya wazazi pale. Afisa elimu leo ataondoka, mwalimu mkuu ataondoka hivi, lakini mwananchi wa Chemba ataondoka? Shule ni ya wanachemba. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuambiwa sisi wanachemba kwamba nyinyi mkuu umekuja hapa, okay, kutokana na uzoefu wako na uelewa wako na elimu yako, sisi kwetu tuko 1 2 3, tusaidie, tuongezee, tutoke hapa tufikie hatua fulani. Mwenyekiti, la mwisho, siku ya kikao cha wadau wa elimu niliahidi kwamba tuna mapungufu ya miundombinu mengi, lakini nilisema kwa kuanzia nitatoa printer 10. Leo nimekuja kukabidhi printer hizi 10 ambazo nilisema watagawana msingi pamoja na sekondari. Nani anapatiwa printer hizi? Afisa elimu msingi na sekondari. Wao waone ni shule gani ziko kwenye mazingira magumu, haziwezi kupata miundombinu ya kuprinti mitihani kwa ajili ya watoto wetu. Natamani mimi hizo ndio ziwe kipaumbele. Nimeshindwa kuziainisha, lakini naamini wao kwa sababu shule zao wanazo na wanajua namna kulivyo, kwa sababu zingine tayari zina printer, zingine zina shida kidogo, lakini wao wanaelewa vizuri. Kwa hiyo nikasema nizilete hapa nizikabidhi. Kwa hiyo msingi watapata 5, lakini pili na sekondari nao watapata printer zao.
Naye katibu tawala wilaya ya Chemba Bi Mwanamvua Muyongo pamoja na makamu mwenyekiti halmashauri ya wilaya ya Chemba Bwana Abdi Msuri wamekiri uwepo wa changamoto hizo na kuhimiza ushirikiano wa pamoja katika kukabiliana na changamoto hizo.
Hili swala la elimu sio swala la kwenu nyewe peke yenu. Na mimi swala la kuunda kwa timu naona pia ni kama kuongeza gharama kwa halmashauri. Fanyeni vikao kule, alafu mtualike sisi tuje. Mkisema tuunde timu, gharama nazo zinafanyaje? Zinaongezeka. Lakini kama waheshimiwa madiwani mkaunda mkafanya vikao vile vya kisheria vya kukaa kamati ya maendeleo ya kata, alafu mkaamua kutoka mkafanya mkutano mmoja wa kata ambao kwenye mkutano ule mkamwalika afisa elimu msingi, afisa elimu sekondari, labda mkamwalika na mkurugenzi wa halmashauri, kwa sababu na yeye anatakiwa pia awepo acheme, kwa sababu ndio mwenye shule zake zile. Lakini pia mkaomba na ofisi ya mkuu wa wilaya, mimi niko tayari kuja kupushi ili gurudumu la ufaulu katika shule zetu.
Walimu hawapo makini katika kufundisha. Walimu wametafuta shughuli nyingi za kufanya ambazo wanazijali kuliko kufundisha, kazi zao binafsi kabisa. Yaani hili hata nani apinge hapa, hili jambo linauma sana. Kwa nini Chemba eti bae hapa tunaopakana nao bae kimkoa wa kwanza, kitaifa watatu, ambao tunapakana nao hivi, ambao tunaweza kushare hata wao wanaendaje kwenye taratibu zao hizi.
Naye mwenyekiti wa CCM wilaya ya Chemba ndugu Khalid Shabani Kilalo amesisitiza na kuhimiza nguvu ya pamoja kwenye kamati ili zikahamasisha watu katika kila ngazi na kuleta matokeo chanya katika sekta ya elimu. Pia akahimiza kusimamia na kueleza jitihada kubwa za kuleta maendeleo zilizofanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sanjari na hilo katika mkazo katika kuweka jitihada za pamoja kukomesha vikundi vya kihalifu alimaarufu kama malonjo.
Nataka niwaambieni wajumbe na waheshimiwa madiwani, mwenyekiti, kwa baraza lako hili tukufu, Twendeni tukaungane kwa pamoja na mapendekezo yale ambayo mliotoa, lazima vikao vya ODC na kadhalika na kadhalika, lazima muende mkasimamie. Lakini kingine mwenyekiti, ni kuombeni na mkurugenzi, ni kuombeni pale mahala ambapo kata unaiona inawezekana diwani kama anazungumza wanamdharau, ninyi nendeni, kamati ya fedha nendeni mkawasikilize, mkatatue shida za watu. Mwende pale na mtoe na maagizo pale, nendeni. Lazima tushirikiane kati ya wazazi na watoto wetu, tuwadhibiti swala la utoro na kadhalika. Hilo ndo jambo la msingi, tutafanikiwa. Nikuombeni sana, hili halina mzaa, halina mzaa, hatuwezi kuendelea kucheka. Na juzi mkuu wa wilaya tulikuwa naye kwenye kamati ya chama ya madiwani, tukaelezea, na nadhani dasi naye alikuwepo bwana hapa, tukawaambia jambo ambalo mkuu wa wilaya alilolishikilia na ajenda yake yote, na hata alipotualika kwenye futari, swala la elimu. Ukimuuliza nini, atakutajia mambo matatu, lakini ni elimu. Ombeni tu kwamba ukweli tushirikiana, lakini kasimamieni maendeleo, kaelezeni Mama Samia kazi aliyoifanya. Mama Samia kazi aliyoifanya katika nchi hii miaka hii mitatu, na fedha zilizoletwa hapa. Jana ulisema mwenyekiti mbele ya katibu mkuu, fedha zilizoletwa hapa bilioni 19 na ushe, kwa maana kaleta kwetu maendeleo, fedha nyingi sana za maendeleo. Tulizungumza mradi wa maji wa miji 28 wameanza kuchimba pale Paranga, yametoka maji kama mmeona hata kwenye mitandao, na wanaendelea na kazi. Tuwaunge mkono hawa jamaa, wanaendelea kusaidia sana. Kumetulia sana pale nani hapa Soya kumetulia baada ya mgambo ule kumetulia. Sasa hivi bado kule Jangalo kwangu paka Mlongia kule bado Maronjo na kule Mrijo walikuwa wanabana watoto wanafunzi bado kidogo, lakini polisi wetu wanafanya kazi vizuri sana sana, wanafanya kazi vizuri sana hao. OCD tukushukuru sana manake na wewe bwana unajua nani, manake tangu tumeanza kuna nini tunaona juhudi zako unazozifanya.